Furaha tele hata duniani, furaha tele katika kiti chako cha enzi. Malaika wanashangilia, mbingu zinashangilia, maana hata mmoja tu akitubu na kukiri na kurejea kitini kwako watu, mbingu zinashangilia.
Amina.
Leo wako tisa wamekiri jina lako, wako tayari kubatizwa kwa wafuasi wako kikamilifu. Yehova, tunakusihi ya kwamba wapatie nguvu kama ua tua juu yao, wapatie usemi watakapotakiwa kutetea imani yao, wapatie ujasiri wa kusimama pamoja nawe hata ujapo mara ya pili.
Amina.
Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Kijana wangu Sabato Ezekiel Mahala, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Naondoka kutembea kwa nuru ya mbingu, mavazi yamesafishwa, moyoni ni Yesu. Oh, wimbi, wimbi la damu naona, naingia, natakaswa, Bwana asifiwe sana, kutakasa, kutakaswa.
Yakobo Gaspar Sostenes, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na kuwa naye Yesu tu aliye Mwokozi. Wimbi, wimbi la damu naona, naingia, natakaswa, Bwana asifiwe sana, kutakasa, kutakaswa. Wimbi la damu naona, naingia, natakaswa, Bwana asifiwe sana, kutakasa, kutakaswa.
Kijana wangu Richard Soreka Liaganda, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara zuri na nuru, nuru ya amani. Tutakaa, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa
Kijana wangu Stefano William Kabeti, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, kufukuza giza. Tutakaa, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele.
Kijana wangu Mnanka Gebani Wenani, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye Imba wimbo wa Musa na kondoo milele.
Kijana wangu Caleb Daniel, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumona uso. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye.
Binti yangu Witness Mfungo Manyama, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele.
Binti yangu Sarafina Bernard Sai, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Furaha yangu rohoni ni kuchukuliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele.
Hoka Bennett Fimbo, kwa kuwa umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, mtumishi wake na kubatiza sasa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele.
Na kuonyesha imani yao hadharani mbele za watu, akiwepo na huyu binti yangu Hoka. Na huenda katikati yetu kuna watu pia wanaosema siku moja nami nitakuwa mfuasi wa Yesu kwa njia ya ubatizo wa kweli, ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, kama vile Yesu alivyomfuata Yohana mto Yordani ili apate kubatizwa, ubatizo wa kweli wa kuzika dhambi majini. Je, yupo? Kama yupo hata mmoja, anyoshe mikono tupate kuomba pamoja naye. Bwana amtie nguvu. Asante, asante. Mungu akubariki sana. Ukikua binti yangu, ukitoa maamuzi utabatizwa pamoja na watu wengine. Hebu tuombe sasa. Mfalme Mungu wetu Yehova, ujuaye kubatiza, ujuaye kusoma mioyo ya wanadamu, hawa wote waliokukiri leo na kusihi ukae kwao, fanya mazungumzo nao, wakomaze, waonyeshe wapasayo kutenda katika ulimwengu uliojaa dhambi. Lakini pia Kristo, wapatie kazi ndani ya kanisa lako, ili wapate kutenda kazi pamoja na watendakazi wengine. Kisha Kristo upate kurudi haraka, tukiwa tu na kungoja wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunawaweka mikononi na wale waliobatizwa zamani, ya Kwamba Bwana tuimarishe kiroho, ujapo ukute imani hata chembe kama ya haradali, ili sote tupate kulaki mawinguni. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Tutaimba wimbo wa Musa na kondoo milele hata milele.